Kipekee nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kurespondi kwa haraka sana na kutoa msaada wote muhimu ambao ulihitajika tangu ziliposikika habari za uwepo wa ugonjwa wa Marburg katika mkoa wetu wa Kagera. Lakini pia niwashukuru sana Wizara ya Afya na wadau wote wa sekta ya afya wakiwemo WHO na mashirika mengine ya kimataifa ambao wamekuwa mstari wa mbele kutuunga mkono na kutusaidia katika kuhakikisha tunadhibiti kabisa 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 kusambaa au kuenea kwa ugonjwa huu wa Marburg katika mkoa wetu wa Kagera. Kwa muktadha wa kikao hiki, niwashukuru sana ndugu zetu wa UNICEF ambao mmefadhili mafunzo haya muhimu kwa waandishi wa habari. Hawa ni wadau muhimu sana katika kampeni inayojikita katika kusaidia wananchi kujikinga na maambukizi ya ugonjwa wa Marburg na magonjwa mengine ya mlipuko. Nakushukuru sana UNICEF. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru sana waandishi wa habari wote wa mkoa wa Kagera kwa kuwa watulivu na kutotoa taarifa za uongo wakati tumesikia tetesi za uwepo kwa ugonjwa huu. Nawashukuru na kuwapongeza sana. Kwa kweli mlionyesha uzalendo mkubwa, busara na hekima ilitawala katika vichwa vyenu, na wengi mlijaribu kunipigia simu na mimi niliwapa ufafanuzi wa masuala mbalimbali na tulielewana na tukasonga mbele. Naomba muendelee hivyo hivyo, msibadilike, kwa sababu kwenye mazingira kama haya busara ni kutoa taarifa sahihi na sio kuwa wa kwanza kutoa taarifa. Hiyo ndiyo busara na hekima ya uandishi wa habari. Hongereni sana. Ndugu zangu wanahabari, nafurahi kuwa leo mmekutana hapa wote kupewa elimu ya ugonjwa wa Marburg. Tunatambua kuwa nyie ni nguzo muhimu katika mawasiliano baina ya serikali na jamii. Tunatambua kuwa ninyi mkipewa elimu mtaifikisha elimu hiyo kwa umma mkubwa zaidi kupitia njia mbalimbali za mawasiliano ambazo mnatumia. Kwa sasa natambua kwamba wengi mnatumia mainstream media, lakini wengi pia mnatumia social media. Na pengine kwa sasa imethibitika kwamba social media ina nguvu na inafikia watu wengi haraka zaidi kuliko hata mainstream media. Kwa hiyo kila njia tulionayo tuitumie katika kuhakikisha tunafikisha habari hii muhimu kwa wananchi wote tunaowahudumia. Nina imani kuwa kupata elimu kwenu kutasaidia katika uelimishaji na uhamasishaji ulio sahihi ili wananchi waweze kuchukua hatua stahiki katika kujikinga na kudhibiti ugonjwa wa Marburg. Ndugu zangu, wataalamu wetu watawaeleza kwa kina juu ya Marburg. Lakini mimi ambacho nimekiona tangu nimeanza kuhubiri na kufanya mikutano juu ya uwepo wa ugonjwa wa Marburg ni kwamba wananchi wengi hawaamini na wanapuuza kila tunachowaambia. Hivyo jukumu la kufanya kampeni kabambe bado ni kubwa sana. Lakini pia wajibu wa kutoa elimu kwa umma bado ni mkubwa sana. Watanzania tuna hulka ya kutoamini jambo, haswa pale unaposikia aliyeambukizwa ni mmoja au aliyekufa ni mmoja. Yaani sisi kuamini kwetu mpaka tusikie wamekufa kwa mamia. Hii ni fikra potofu sana. Ningetamani sana wote tupambane. Busara ni kukinga na sio kusubiri kutibu. Busara ni kuepusha watu wasiambukizwe na sio kusubiri watu kadhaa wamekufa. Kwa hiyo pamoja na kwamba takwimu mtakazotajiwa hapa ni ndogo sana, naomba mkafanye kazi hii kwa nguvu kubwa sana.
Kila mahali bado naona sherehe, bado naona mikusanyiko, bado naona watu wamerundikana, bado naona watu wanakula hovyo hovyo kwenye mikusanyiko. Kwenye misiba bado watu wanalazimisha kulala matanga. Nyumba moja inayochukua watu 6 wanalala watu 200. Haya yote ni mazingira hatarishi, na ninaomba tukaunganishe nguvu kuyakemea yote haya. Ukisomewa takwimu za nchi nyingine ambazo ugonjwa huu umeleta athari kubwa, hali inatisha sana. Kwa hiyo tusiombe kuwa na takwimu kubwa, tuombe Mungu tuendelee kuwa na takwimu chache. Lakini Mungu amesema niombeni nitawasaidia, lakini na nyinyi wenyewe mjisaidie. Mungu ametupa akili. Sasa kama ametupa akili, maanake anataka tujikinge wenyewe. Haiwezekani tunaambiwa kuna shida bado tunarundikana kwa staili ile ile bila kujali. Kuna mazingira unakwenda chumba kama hichi wamerundikana watu 400, 500. Unajiuliza hawa watu wanajitaka au hawajitaki? Na hapo hapo wanamwalika mkuu wa mkoa kuwa mgeni rasmi, na nyinyi ni mashuhuda, maana huwa tunakuwa huko wote. Hii siyo sawa. Tukaweke nguvu kubwa kwenye kukataza. Busara ni kusema jamani, kuna hali ya hatari, tujikinge na sio tusubiri tuambukizane alafu tuanze kudondoka. Tunazuia kutoa taarifa za taharuki, lakini tunapaswa kuwaambia watu ukweli kwamba wajikinge. Na mimi ninapozungumzia ugonjwa huu, nyote mnatambua kwamba kijiografia tumekaa kwenye position ambayo tunapakana na nchi mbalimbali, na kwenye nchi mbalimbali kuna shida mbalimbali. Kwa hiyo tunapozungumzia maambukizi, sio tu Marburg. Kuna Marburg, kuna Mpox au homa ya nyani, kuna Ebola, kuna COVID-19, kipindupindu, malaria. Haya yote yanaua sana. Haya yote ni hatari sana. Sasa ni lazima tufanye kampeni kabambe, tudhamirie kwa dhati ili tukahakikishe tunaikinga jamii yetu na magonjwa mbalimbali ya kuambukiza. Ndugu zangu wanahabari, sambamba na elimu mtakayopewa leo, naamini kabisa kwamba mtaongeza uelewa na weledi katika fani yenu ya uandishi wa habari ili muweze kutoa taarifa ambazo zinaonyesha weledi lakini zenye uhakika zaidi. Kama mnavyofahamu, tangu tarehe 20 Januari 2025 ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipotangaza uwepo wa mgonjwa mwenye Marburg kwenye wilaya ya Biharamulo, serikali kwa kushirikiana na wadau tumejizatiti kukabiliana na ugonjwa huu na hadi sasa hali inaendelea vizuri. Serikali inafanya yake, lakini sisi tuna wajibu mkubwa zaidi kama wanajamii wa kujikinga. Sasa ninachotaka kuwaomba ninyi leo hii ni kwenda kutukumbusha na kutuhimiza wanajamii kutimiza na sisi wajibu wetu. Nini jamii inataka kufanya? Mimi ombi langu kwenu, tumieni warsha hii kujenga uelewa wenu na kutoa taarifa sahihi zenye weledi wa kujenga nchi yetu na kuzingatia miiko ya taaluma zenu. Pili, epukeni kutumiwa kuwa wachochezi wa taarifa zinazoweza kuleta taharuki kwenye jamii na badala yake muwe sehemu ya kuijenga jamii yetu kwa kutoa taarifa sahihi na zenye vyanzo vya uhakika. Moja ambalo napenda kulizungumzia na kulihimiza mara nyingi, hatari, changamoto na ugumu wa ugonjwa huu. Akiwepo hata mmoja mmoja tu, control yake ni kubwa na ya gharama sana. Naomba nitoe mfano ili mnielewe vizuri. Naomba Mungu aepushe isiwe hivyo, lakini naomba nitoe mfano kwa faida ya uelewa wenu. Ikibainika kati ya sisi tulioko humu ndani, mmoja wetu Mmoja tu ana virusi vya huo ugonjwa, maana yake ni kwamba wote tulioko humu ndani tutalazimika kuwekwa karantini na wote tutalazimika kupimwa ili kujiridhisha kwamba huyo mmoja hakuambukiza wengine. Mmenielewa? Na karantini yenyewe sio ya siku moja wala siku mbili, karantini ya siku 21, kwa sababu watawafundisha hapa wataalamu kwamba virusi vinaenea, vinaanza kujitokeza dalili zake kati ya siku 2 hadi 21. Sasa kuweka watu 200 siku 21 unawalisha na kuwahudumia ni gharama ndogo? Hao 22 au watu 200 hujahesabu na wataalamu wa afya, nao wakianza kuhudumia hilo kundi tu na wenyewe wanawekwa karantini. Sijui mmenifahamu? Na hapo tutajumlisha ulipotoka hapo ulienda ukakutana na nani. Kama ulienda ukalala nyumbani na nyumba yako nzima tunawachukua tunawaweka karantini. Mnaona tatizo lilivyo gumu? Kwa hiyo ni kazi ya kufa na kupona, lazima wote tukapambane. Hey. Hili ni jambo serious kwa nchi, msilichukulie poa, na wala usikae hapa ukasubiri tu Mama Roida alisema kama nipo mtakunywa chai. Kwa hiyo hapa kuna kaposho, alafu ukipata posho umetia kibindoni posho yako, hakuna elimu unayotoa. Sio sawa.